Na hapa mezani tayari na inaanza na gazeti la Mtanzania ambapo gazeti hili limebeba picha kubwa na likisema waziri mkuu mpya ni Majaliwa, na pembeni yake kuna maelezo madogo yakielezea alizaliwa Disemba 12, 1960 katika kijiji cha Nandagala, tarafa ya Nacho, wilayani Ruangwa, mkoani Lindi. Na elimu mwaka 1994 mpaka 1998 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya shahada ya kwanza kabla ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Stockholm mwaka 1999. Kazi mwaka 1984 hadi 86 aliajiriwa kama mwalimu katika halmashauri ya Lindi, na kati ya mwaka 88 hadi 2000 aliajiriwa kama mkufunzi katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Siasa, Majaliwa aliingia katika siasa mwaka 2010 alipochaguliwa na wananchi kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi. Familia, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu, ana mke mmoja na watoto wanne. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania lenyewe limebeba habari hiyo hiyo, lakini ikielezea kwa nini Majaliwa akumbushia uteuzi wa Sumaye mwaka 1995. Mkapa alizindua kampeni zake huko Ruangwa. Shangwe zalipuka kijijini kwao. Alifiwa na mama yake akiwa bado mtoto, kisha baba yake. Wapinzani watofautiana. Tulia naibu spika, wanachama wake CCM wazua jambo. Gazeti la Jambo Leo, Majaliwa sikutegemea, amshukuru Rais Magufuli na wabunge, asema atawapa ushirikiano wa hali ya juu. Jina lake liliwekwa ndani ya bahasha tatu. Dr. Tulia achaguliwa kuwa naibu spika. Wazimia baada ya nyumba 25 kuvunjwa daa, yamo makanisa na nyumba ya mwanajeshi. Mwili wa aliyekaa ardhini kwa siku kadhaa waopolewa. Katika gazeti la Uhuru, Majaliwa uteuzi wa waziri mkuu wa mtoa machozi, akiri hakuwa na taarifa, aliona kupitia TV. Wabunge wamthibitisha kuapishwa leo. Staili ya Dr. Magufuli yazua gumzo nchini. Wasomi, uteuzi umekidhi vigezo vya uadilifu. Magufuli kutoa mwelekeo mpya akihutubia bunge. Katibu mutasi wake alonga. Ruangwa nako shangwe tupu. Dr. Tulia aapishwa kuwa naibu spika wa bunge. Tukiangalia gazeti la Majira, uteuzi wa waziri mkuu Majaliwa aula, bunge la mpitisha kwa kishindo kuapishwa leo. Dr. Tulia Ackson ndiye naibu spika bunge la 11. Bajeti aliyoachiwa Rais Dr. Magufuli ni ngumu, asema Lipumba. Tukiangalia gazeti la Habari Leo ni Majaliwa ateuliwa waziri mkuu awamu ya tano, aidhinishwa na bunge kwa kishindo, kusimamia falsafa ya hapa kazi tu. Aahidi kutumikia wote bila ubaguzi, asema ana kazi kubwa mbele yake. Tanzania ya Magufuli hadharani leo. Naibu spika wa bunge wamemchagua Dr. Tulia Ackson kuwa naibu spika wa bunge. Gazeti la Kulikoni, waziri mkuu mpya ni Majaliwa, sifa zake mwadilifu, mfuatiliaji, mchapakazi, hana makundi. Mlinzi binafsi wa Magufuli awasilisha jina la waziri mkuu bungeni, apitishwa na bunge kwa asilimia 73.5 ya kura, wapinzani wapongeza. Ndugai spika wa kuuma na kupuliza. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, anatosha. Waziri Mkuu Majaliwa waziri mkuu wa 11 asema hakuitegemea nafasi hiyo. Bunge la mthibitisha asilimia 73.5, asifiwa kwa uadilifu, uwajibikaji, kuapishwa leo Ikulu ya Chamwino. Uteuzi wapokelewa kwa hisia tofauti. Dr. Tulia naibu spika. Tukiangalia gazeti la Nipashe, Magufuli Ukawa ni mshike mshike leo. Zipo kila dalili kutokea mtifuano mkali baina ya wabunge wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa na kiti cha spika wakati Rais Dr. John Magufuli atakapozindua na kulihutubia bunge leo. Siri Waziri Mkuu Majaliwa hii hapa.
Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Ukawa wazua hofu bungeni, Mbowe asisitiza msimamo uko pale pale, polisi watanda, Magufuli akihutubia leo. Majaliwa aokota dodo, uteuzi wake kuwa waziri mkuu watikisa nchi, jina lake lafungwa ndani ya bahasha tatu. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, Majaliwa athibitishwa kuwa kwa kura nyingi, aelezewa kuwa chaguo sahihi kwa uteuzi wa kuwa waziri mkuu. Na habari nyingine anasema shirika la afya duniani WHO la onya matumizi holela ya dawa aina ya antibiotics. Tulia Mwansasu naye apitishwa naibu spika wa bunge. Gazeti la The Guardian, tuna deni la kuhudumia jamii, asema waziri mkuu mteule Majaliwa. Barua yenye jina la waziri mkuu aliyeteuliwa yawa siri kubwa. Na Magufuli atakiwa kuingilia mgogoro wa uchaguzi Zanzibar. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema Kili Stars ya enda Addis Ababa, na Kipriteche akanusha taarifa zinazomhusisha na Yanga. Suarez akiri kuwa fit kabla ya mchuano na Man City. Tukiangalia gazeti la Daily News, wadau wa michezo wamkaribisha waziri mkuu mpya. Filamu ya vita dhidi ya ukeketaji yazinduliwa da, na Malia aondolewa katika mchuano wa shirikisho la kimataifa la tennis ITF. Wacheza gofu 150 kuwania tunzo ya Waitara. Gazeti la Tanzania Daima, Mkwasa haijawahi kutokea, Majaliwa ahidi neema michezoni. Kilimanjaro Stars wafuata ndoo ya challenge. Gazeti la Nipashe, Majaliwa amwaga ahadi za kuinua michezo nchini. Mkwasa sijiuzulu ng'o. Na gazeti la Habari Leo, Morocco tunafuata ubingwa. Daraja la pili PBA yatoka likizoni. Waziri mkuu aahidi mageuzi sekta ya michezo. Na gazeti la Kulikoni, Yanga Azam zinababaisha, mtikisiko kukuza vipaji wasanii wa changa. Katika gazeti la Habari Leo, Majaliwa ahidi raha, asema anaijua vyema michezo, ana leseni ya ukocha CAF. Mrembo wa Tanzania afuata taji la dunia, Mkwasa abeba lawama zigo la mabao 7-0. Gazeti la Majira, Mkwasa awaomba radhi wa Tanzania, aelezea mbinu chafu walizofanyiwa na Algeria. Kili Stars waenda Ethiopia na matumaini kibao. Gazeti la Uhuru, Majaliwa aahidi makubwa, asema atavalia njuga michezo, serikali kuwatumia wasomi UDSM. Gazeti la Jambo Leo, Mkwasa asanteni sana, waomba radhi mashabiki kipigo Algeria. Waziri Mkuu Majaliwa safi. Gazeti la Raia Tanzania, Mkwasa walitumia mbinu nyingi, Kilimanjaro Stars yaenda Ethiopia. Rufaa ya Blatter Platini ya gonga mwamba. Gazeti la Mtanzania, karibu Majaliwa mwanamichezo, kuipa kipaumbele michezo, wadau wafurahia wampongeza. Mkwasa arudi na kifurushi cha visingizio. Kilimanjaro Stars yafuata rekodi mbili challenge. Gazeti la Championi habari yake kubwa inasema Mkameruni atua rasmi Simba Sports Club, wengine watatu striker beki kutua.